Yani wakati mwingine mzuri sana tukiwa tuko jiji la Mwanza, kuna kitu ambacho kinaendelea kizuri sana ambacho ni kitu kikubwa kwa Watanzania, kwa mataifa pia. Hii ni Nitetee TV ikiwa inakuletea moja kwa moja live kutoka jiji la Mwanza. Na hapa tuko ukumbi mkubwa kabisa wa Malaika Resort. Kidogo nitaongea na mheshimiwa ambaye yeye ndio mwandaji wa shughuli hii, lakini pia yeye yuko ndani ya kile kinachofanyika. Atatuambia majina yake, lakini pia atatuambia ni nini kinachoendelea hapa ndani siku ya leo. Kumbuka unaongea nami Dr. Flora Lauwo nikiwa na crew nzima ya Nitetee Foundation. Mheshimiwa, habari za asubuhi.
Nzuri nzuri.
Kwanza naomba niseme umependeza sana.
Nashukuru.
Tafadhali bila kupoteza muda wako, kwa sababu naona wageni wanaingia kwa wingi, hebu tuambie majina yako alafu kidogo tuambie nini kinachoendelea hapa Malaika siku ya leo.
Majina yangu naitwa James Shimbe, mkurugenzi wa huduma za usimamizi Bodi ya Pamba Tanzania.
Tunashukuru sana. Leo ni siku nzuri, tunaona watu wanafurahi, watu wamekuja wamependeza. Nini hasa kinaendelea hapa?
Asante sana. Kama unavyofahamu, leo ni kikao cha 18 cha African Cotton Association. Jumuiya hii ya pamba Afrika ilianzishwa mwaka 2002 na inakuwa inaongozwa na rais wa pamba kwa Afrika. Sasa Tanzania leo ni sehemu muhimu sana kwa rais ambaye ametumikia kwa muda wake ule.
Ya mtazamaji, kama unavyoona wageni wanaendelea kuingia katika ukumbi huu wa Malaika Resort, na hapa tunamuona mheshimiwa. Hapo kuna mkuu wa wilaya ya Ilemela pamoja na rasi wa Mwanza wameshuka. Kama unavyoona watu wamependeza kabisa, lakini ndani kuna mataifa ambao kuna Wachina, kuna Wakorea, kuna Wajapan, kuna Wamarekani, kuna Wajerumani, yani watu ambao wako ndani ya huu ukumbi leo ni mataifa tofauti. Hebu tuende sasa tukaendelee na event ambayo inafanyika pale ndani, tukajione nini kinachoendelea.
Katika mkusanyiko huu leo ni mkutano wa 18 wa African Cotton Association, yaani shirikisho jumuiya ya pamba Afrika. Kuna nchi 15 ambazo zina wanachama karibu 60, na katika mjumuiko huu mkurugenzi mkuu wa bodi ya pamba alikuwa rais wa African Cotton Association kuanzia mwaka 2018 na ametumikia kwa muda wa miaka miwili, kwa maana yake alitakiwa kumaliza mwaka 2020, lakini bahati mbaya sasa COVID iliingia pale, basi ukaahirishwa ule mkutano na hadi leo umefanyika. Sasa mkutano huu kwa kweli maana yake ni kuwaleta pamoja wadau wa pamba duniani, hasa katika nchi za Afrika, na lengo kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba tija katika zao la pamba inaongezeka na uzalishaji unaongezeka. Kwa hiyo katika hili ndiyo hasa lililotuleta, lakini pia rais aliyekuwepo Bwana Mtunga na atakabidhi urais kwa nchi ya Chad ambao nao ni mmoja wa wakulima wa pamba hapa Afrika na duniani.
Okay, asante. Kiufupi unaweza ukatueleza kidogo utofauti wa mkutano huu na mkutano uliopita, wewe kama mdau halisi wa bodi ya pamba?
Nashukuru sana. Mkutano uliopita ulifanyika 2009, ulifanyika Arusha. Ulikuwa unafana, lakini kwa leo umefana zaidi kwa sababu tumeboresha zaidi, na kama unaweza kuona watu wamejumuika wengi kutoka nchi mbalimbali duniani kwa ajili ya mkutano huu, kama nilivyosema kwamba unawaleta wadau wote duniani kwa ajili ya kuangalia tija ya pamba na kutafuta masoko ya pamba katika dunia.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, popote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye tumuhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Okay, so ladies and gentlemen, we're about to sing our national anthem. So if you want to use the translation parts, we have in every each table. For English, use the channel number 1.
For French, use channel number 2. For Swahili, channel number 3. Tutakwenda sasa kuimba wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki tukiongozwa na bendi na Brother Mrisho Mpoto. Karibu sana. Wimbo wa taifa. Makofi tafadhali. Before we have chance kwa ajili ya kuweza kumkumbuka Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli, tutapata nafasi ya kunyamaza kimya kwa dakika moja kwa ajili ya kuweza kuheshimu kipindi cha uhai wake. We may have 1 minute, a moment of silence to honor our late President Dr. John Pombe Magufuli. Amen. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. We may be seated, please.
A chance of selling to the world organic cotton. Tanzania, as I speak, produces about 5% of organic cotton in Africa. In the world, not in Africa, in the world. Coming behind India, China, Kyrgyzstan, Turkey, and we are fifth. But we have not reached the level where we are supposed to be. And the biggest bottleneck is availability of convenient biopesticides. Africa needs to invest so that we can extract Biopesticides. A farmer who is doing organic needed to be comfortable to access biopesticides as a conventional farmers are accessing conventional chemicals. If we do that, Africa will be a major, major source of organic cotton, where we will actually earn more than what we are earning today. Coming to value addition, Africa, the biggest part of what we produce, we sell unprocessed. We sell as lint. And that implies we export jobs to other countries. And this has been there for quite some time. I can see the Secretary General of Tanzania Federation of Textile, he'll be making a presentation. But seriously, why? We know, all of us, we are aware that today there is African Continental Free Trade Area in operation. What are we going to be selling among each other if we don't produce? Africa has a combined GDP of 3.4 trillion US dollars, if you combine all the countries, with a population of 1.2 billion people. Today, it's a huge market. Intra-trade among Africans is very low. And why? There is no manufacturing. We source from China, from all over the world, but not from among ourselves. That is a challenge. And why are textile mills not thriving in Africa? One, improper taxation. You import, but the taxes are not levied as they are supposed to be. That is a problem. Africa, people wear clothes all over the world, and it is accepted to be a region or a continent where all we wear second clothing. It's a huge problem. And then, lack of conducive environment for investment, including capital.
Mimi niendelee kuwashukuru sana kuleta mkutano huu Mwanza, Tanzania, pamoja na kwamba 2009 mliwahi kuleta, lakini endeleeni kuleta tena na tena, na niwapongeze pia makampuni makubwa wanunuzi wa pamba kina Alliance Ginneries ambao tunashirikiana nao vizuri. Wametoa heshima kubwa katika taifa letu, wameweza kuweka hata mifano ya kuleta tija katika pato lao na kuongeza vitendea kazi, miundombinu, kujenga mashule na kuikabidhi serikali. Tuwapate watu wa namna hiyo, makampuni mengine kama hayo. Tuna makampuni mengi katika Tanzania, lakini tuna makampuni mengi katika Afrika. Niendelee tu kuwakaribisha ili muwe na amani, muwe huru, mje hapa, mji wetu umetulia. Tuna makabila zaidi ya 127 Tanzania, lakini tunaongea lugha ya Kiswahili ambayo lugha hii inasikilizwa na kila mtu. Nina imani kwamba mnajua lugha ya taifa hii. Hata hayati mpendwa wetu ambaye ametangulia leo amefikisha mwaka mmoja, na aliweka msingi mkubwa mzuri Afrika nzima. Basi tuungane pamoja, tutumie lugha ya Kiswahili mahali popote mlipo. Mkienda kwenye hifadhi, kwenye shughuli zenu, mnapofanya biashara, basi mtangulize pia lugha yetu. Tutaendelea kuwa kwa mwenzi hayati, lakini pia kwa enzi wa Tanzania.
Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Boaz Ogola, katibu mkuu wa Chama cha Wanunuzi wa Pamba. Mimi binafsi nimefarijika sana kuona kikao cha African Cotton Association imefanyika hapa jiji la Mwanza, lakini hususan nchi yetu ambao tumepewa heshima hii. Tumeshuhudia hotuba ya mwenyekiti na theme ya conference hii ya kuongeza tija na pia kuangalia ubora. Hili Inatupa mwelekeo mzuri kwa sababu ukiangalia hotuba yake ni kwamba anaelekeza kitu gani tunapaswa tukafanye tuongeze tija na pia tuongeze ubora ya pamba. Na sisi kama wadau kama Tanzania kwa mwaka huu tumefarijika kwa sababu tumeona serikali imetambua hili kama zao la pamba iwe zao la mikakati, na pia tupongeze sana Wizara ya Kilimo ikiwa pamoja na Bodi ya Pamba kutupa balozi ya pamba. Wamekuja na mikakati mpya, wakulima wamepata elimu na kwa kweli pamba imelimwa kwa kuzingatia hizi vipimo vipya, lakini hali ya hewa pia imekubali. Kwa hivyo sisi tuna matarajio makubwa sana, lakini kutokana na hiki heshima ambayo tumepewa, basi tutakuwa tunaenda kujitangazia Tanzania hata kwenye mazao ya mauzo ya pamba yetu, ukizingatia kwamba wanunuzi wengi wamejitokeza hapa. Kwa hivyo hiyo pia inatupa fursa nzuri ya kuuza pamba yetu bila tatizo kwenye soko la kimataifa. Wengi wameingia hapa na wengi wamejitokeza. Kwa hivyo wakituona kama Jinas na wakiangalia mikakati ya serikali na wadau wa pamba, basi wanavutika na wanaona kwamba sisi tuko serious kwa kuzingatia productivity ambayo imetangazwa hapa, lakini pia ni ubora wa pamba ambao ni muhimu sana kwenye pamba ambao tunauza kwenye soko la kimataifa.
Mtazamaji wa Nitetee TV, kama unavyoona tumefikia tamati ya mkutano wetu ambao ulikuwa unafanyika hapa Malaika Beach Resort. Umeenda vema, umeenda vizuri sana, lakini pia kuna wadau wengi ambao tunaweza tukapata mawazo kutoka kwao, kwa sababu inaonekana kila mtu amefurahia, na pia kuna mikakati mingi ambayo imewekwa kwa ajili ya kuleta mabadiliko haswa kwenye hii sekta ya swala zima la kilimo, haswa kinachohusu pamba. Karibuni sana, muendelee nasi kusikiliza ni maoni gani ambao wadau wameyapata au wanayo kuhusiana na hicho ambacho kiliendelea humo ndani.
Nilichokipata cha kwanza kwamba sisi kama nchi za Afrika tunatakiwa tuongeze uzalishaji. Kwa mfano Tanzania tunazalisha kilo 300 kwa ekari, tunatakiwa tuongeze tufikie angalau ekari 2000 mpaka 2500 kwa ekari kama nchi zingine zinazofanya kama Brazil na kadhalika. Lakini cha pili nimejifunza kitu kingine kwamba ubora ya pamba yetu tunatakiwa tuiongeze ili tupate bei nzuri kwenye soko la dunia.
First of all, I want to thank Tanzania for hosting this meeting. In Tanzania, they're doing well in cotton. They're exporting a large quantity of cotton. So they're good exporters. That's what I learned today. I think they're number 2. And I didn't know that before. So usually they export about 20, the yield per hectare is about 20,000. But with the new introduction of 60 by 30, they can get up to 44,000, which is like double. So if they practice that and they succeed, they'll be producing even more cotton. So I think Tanzania is doing well.
And you're mostly welcome in Tanzania. There is a lot more than cotton.
Yes.
I am very sure you'll be glad if you find more than cotton.
Yeah, that would be nice. Thank you.
Okay. Would you please tell us your name and the country where you're coming from?
Yes. My name is Ibe Achimugu. I'm coming from Nigeria, representing Arewa Cotton.
Okay, say hi to all Nigerians.
Oh, thank you.
You're mostly welcome in Tanzania.
All right.
Tumepata kuona mengi, tumepata kujifunza mengi, lakini pia tunaona kilimo cha Tanzania kinavyozidi kupamba moto. Kwa hiyo tusichoke kusupport hata wale ambao ni wanahusika na vilimo vya pamba, lakini kwa nafasi ya chini tumeona wanapanga mikakati ya kunyanyua hilo. Kwa hiyo msisite kushiriki hata kama wewe hauhusiki kwa kiasi kikubwa. Tulikuwa wote ni mimi Hadija Mdoe chini ya usimamizi wa mkurugenzi Dr. Flora Lauwo, lakini pia nyuma ya kamera kuna David photographer. Karibuni sana sana sana. Pia usiache kufuatilia YouTube channel yetu ya Nitetee Foundation na kufuatilia vipindi vyote vya Nitetee, na usiache pia kusupport, subscribe, like, comment ili uweze pia kutoa donation kwa ajili ya watu wenye uhitaji, kwa sababu taasisi yetu ina deal na vitu vingi sana. Karibuni sana sana sana.